Sasa huku Arusha bwana, kuna mtu anaitwa James. Eh? Yeye amembaka ajuza wa miaka 70. Sawa eh? Mtaa wa Olmokieya. Amembaka huku majirani wakisisitiza kwamba tukio hilo ni la udhalilishaji na wameiomba serikali kumsaidia bibi huyo kupata makazi salama ya uangalizi.
Yani jamaa anaitwa James, Amembaka huyu bibi tunamwona pichani hapa.
Bibi James. Huyu hapa James amembaka.
Yani kuna mtu anaitwa James.
Tena umri wake unakadiriwa kuwa wa 70 mpaka 80.
Na James umri yake
Umri wake sasa huu
wa ujana.
Umri wake ni wa ujana lakini sio ujana sana. Ehe. Kwa sababu hili tukio
Unajua yani mimi kitu ya kwanza kabla ya hatua zozote zile za kumchukulia James.
James anakadiriwa kuwa na miaka 30 mpaka 40.
Mimi kitu ya kwanza kabla ya hatua zozote zile za kisheria za kumchukulia James ambaye amembaka huyu bibi huyu unamuona huyu. Wewe mrudishe hapo kidogo. James ambaye amembaka huyu bibi hapa huyu wa miaka hizo 70. Kabla hajachukuliwa sheria zozote, hatua zozote za kisheria au hata sheria mkononi, namchukua James alafu namfuata namuuliza James, ni hamu tu kama ambazo sisi wengine tunakuwa tuko nazo tunapojisikia hamu ya kushiriki ubaba na umama au ni kitu gani? Hata kama ni hamu ambayo wewe inapelekea, ambayo inaleta tamaa ya kimwili. Sasa James kwa bibi huyu hapa, huyu bibi ambaye tunamuona hapa, bana James, yani wewe ndugu yetu, yani kote, yani kitu gani ambayo ilikufanya ukamfuata bibi? Hebu tuongee tu ile kishikaji kama wanaume.
Bibi soda. Kama ambavyo wapo vijana wa hovyo ambao hawataki kitu chao kiende bure. Akaona kwamba hii soda 600 hii sijui 800 haiwezi kwenda bure, kwa hiyo lazima ilipwe. Sawa. Maana alimnunulia soda. Msikilize bibi yeye mwenyewe, msikilize bibi.
Ndio yani James aliona nini kwa bibi?
Subiri.
Yani tamuuliza James, yani wewe bibi kweli hata sema hata kama ndio
James alikuwa anataka malipo ya soda yake. Mimi nimekusaidia. Aya, tupeleke tumsikize bibi.
Sisi sina nguvu, sina mkono miwili, ni mkono ni mmoja. Anamwambia bana James, ondoka hapa, toka kufanya ujinga, mamangu atakuja sasa hivi wewe. Wala hata sikii kitu. Alinifanyia vitendo vya ajabu. Ndio akakaa hapo, akaondoka. Alipoondoka akakimbia. Kuna mama mmoja alipokuja jirani yangu akakimbia. Ndio namjua kwamba James huyo, James wasijui hata kwa wanaokaa. Yeye ni mpale. Mimi nilimfahamu miaka hiyo nilikuwa nafanya biashara yangu. Ndio alikuwa mteja, ndio walikuwa wateja hao. Alikuja siku moja tena siku nyingine akaja siku moja hapa akapiga propaganda yake akaondoka zake. Sasa hii ni mara ya pili anakuja huku. Naomba serikali niangalie kwa sababu hapo ni mateso tu, hata mvua ikinyesha inanyesha hapa kitandani.
The Bantu, The Bantu.